Is being the witness for Christ.
Ujumbe wangu ni kuwa shahidi wa Kristo.
Being the witness for Christ.
Kuwa shahidi wa Kristo.
And our text will be Acts 1:8.
Na kitabu chetu kitakuwa kitabu cha Matendo 1:8.
Acts 1:8.
Matendo 1:8.
Let us read Acts 1:8.
Some kitabu cha Matendo 1:8.
But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Let's pray. Our precious and heavenly Father, we are so thankful this morning that you are going to speak to us individually and corporately, that the Holy Spirit may take this message into our inner being so that we may be able to practice what you are telling us in our daily livings and in our life. In Jesus' name, Lord, I have prayed. Amen. The message, as I have said, is being the witness for Christ.
Ujumbe kama nilivyosema ni kuwa shahidi wa Kristo.
When Jesus Christ was about to return back to heaven,
Kipindi ambacho Yesu Kristo alipokuwa anakaribia kurudi mbinguni,
he was actually giving the disciples important message.
aliwapa wanafunzi wake ujumbe wa muhimu.
They were thinking of the restoration of the kingdom of Israel.
Walikuwa wanafikiria kwa kurejeshwa kwa ufalme wa Israeli,
But Jesus said the most important thing is to have divine power, the power of the Holy Spirit.
lakini Yesu aliwaambia jambo la muhimu sana ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
So the greatest thing in life is not the political power, but the power of the Holy Spirit.
Kwa hiyo kitu kizuri cha muhimu katika maisha sio nguvu ya siasa, lakini ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Jesus baptizes believers in the Holy Spirit to be his witness.
Yesu aliwabatiza waamini kwa Roho Mtakatifu kuwa mashahidi wake.
He said, you will be my witness.
Aliwaambia, mtakuwa mashahidi wangu.
You will be my witnesses.
Mtakuwa mashahidi wangu.
So the baptism in the Holy Spirit not only imparts power to preach Jesus as Lord and Savior, but also increases the effectiveness of that witness because of strengthening and deepening relationship with the Father, Son, and the Holy Spirit.
Ubatizo wa Roho sio tu katika kuhubiri Injili, lakini pia katika kuwa mashahidi wa Yesu Kristo,
So every born-again believer
kwamba kila muamini
and who is actually baptized in the Holy Spirit,
aliyebatizwa na Roho Mtakatifu,
his or her job description
kazi yake yeye au
is to be the witness for Christ.
ni kuwa shahidi wa Kristo.
Now, I would just want to define
Nataka nielezee nani ni shahidi.
who is a witness. The word witness
Neno shahidi
is a judiciary word.
ni neno la Kiyahudi.
It's judiciary word in the sense when you go to the court of law,
Ni neno la kisheria, labda kama unapokwenda katika mamlaka ya kisheria.
when you go to the court of law
Unapokwenda katika mamlaka ya kisheria
and you become a witness to something that has happened.
na unakuwa shahidi kwa kitu ambacho kimetokea.
So a witness tells what he or she knows.
Shahidi anasema kile anachokijua.
He testifies or she testifies what she knows.
Anashuhudia kile anachokijua.
And also,
Lakini pia
a witness is the one who have seen or heard something happening.
shahidi ni mtu aliyesikia au kuona kitu kimetokea.
A witness tells nothing less than the truth.
Shahidi hasemi zaidi ya ukweli.
So a witness then is someone who tells what he knows and only what he knows.
Shahidi anasema tu kile anachokijua na kile tu anachokijua.
The witness is a person who tells the truth about Jesus Christ.
Shahidi ni mtu anayesema ukweli kuhusu Kristo Yesu.
Today,
Siku ya leo
the church is preaching many things,
kanisa linahubiri vitu vingi,
but we have forgotten about being witnesses for Christ.
lakini tumesahau kwa habari ya ushahidi wa Kristo.
Ask your neighbor, when for the last time you testify about Jesus?
Muulize jirani yako, lini mara ya mwisho umeshuhudia kuhusu Kristo?
It is God's method that he cannot reach human beings except through human beings.
Ni ujumbe wa Mungu kwamba ni mfumo wa Mungu
It's God's method that in order to reach human beings, he uses human beings.
kwamba ili kwamba wafikie wanadamu anatumia wanadamu.
So every unborn Christian or any believer is our responsibility so that he may know Christ.
Kila ambaye hajaokoka ni jukumu letu kwamba aweze kuokoka.
A witness shares what he or she has experienced.
Shahidi anatoa kile ambacho amekipitia.
Example we can find in the book of Acts chapter 9, 22 and 26.
Mfano tunaweza kuona kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 22 mpaka 26.
Acts chapter 9, chapter 22, chapter 26.
Matendo sura ya 9 sura ya 22 sura ya 26.
We can see Apostle Paul testifying his encounter with Jesus Christ.
Tunaona Paulo akiweza kushuhudia alivyokutana na Yesu Kristo.
So how can we be effective witnesses for Christ?
Tunaweza vipi kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu Kristo?
How to be effective witnesses for Christ?
Tunaweza vipi kuwa mashahidi wa kweli wa Yesu Kristo?
The first thing, you need personal encounter with Christ.
Jambo la kwanza, inatakiwa uweze kukutana na Mungu kibinafsi.
You need to have personal encounter.
Unatakiwa ukutane na Mungu.
Today, there are many nominal Christians who have never encountered Jesus Christ.
Siku za leo kuna Wakristo wengi ambao hawajakutana na Kristo.
So they don't have testimony of Christ in their lives.
Kwa hiyo hawana ushuhuda wa Yesu Kristo katika maisha yao.
And they don't dare to speak anything about Christ.
Na hawawezi hata kuongea kitu chochote kuhusu Kristo.
So the primary thing in order to become an effective witness for Christ is personal encounter with Jesus Christ.
Kwa hiyo jambo la kwanza ili kuweza kuwa shahidi wa kweli wa Kristo ni kukutana na Mungu au Yesu kibinafsi.
When you have personal encounter with Jesus, then you can tell people about Jesus,
Unapokutana na Yesu Kristo kibinafsi unaweza kuwaambia watu kuhusu Yesu,
how he has transformed your life,
jinsi alivyobadilisha maisha yako,
how he has saved you,
alivyokuokoa,
how you have been renewed.
alivyokubadilisha.
For example, in the book of Acts chapter, let us read Acts chapter 22.
Tusome sura ya 22 kitabu cha Matendo,
Some of the testimony of Apostle Paul.
baadhi ya ushuhuda wa Mtume Paulo.
Apostle Paul was always referring the time he met Jesus on the road to Damascus.
Paulo alikuwa anaelezea kipindi alichokutana na Yesu Kristo akiwa anaelekea Damascus.
When he was testifying to other people, he always referred his encounter on the road to Damascus.
Alipokuwa anaelezea watu jinsi ambavyo alikutana na Yesu akiwa anaelekea Damascus.
For example, when you read verse 6,
Mstari wa 6,
he said, about noon, as I come near Damascus, suddenly a bright light from heaven flashed around me.
I fell to the ground and heard a voice saying to me, "Saul, Saul, why do you persecute me?" "Who are you, Lord?" I asked. "I'm Jesus of Nazareth, whom you are persecuting," he replied. My companions saw the light, but they did not understand the voice of him who was speaking to me. "What shall I do, Lord?" I asked. "Get up," the Lord said, "and go into Damascus. There you will be told all that you have been assigned to do."
Ikiwa nilipokuwa nikisafiri nikakaribia Damascus wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ilitokea mbinguni ikamulika pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona nuru ile, lakini hawakuisikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Bwana akaniambia, simama, ingia Damascus, na huko utaambiwa habari za mambo yote yaliyoamriwa uyafanye. Na nilipokuwa sioni kwa sababu ya furaha ya ile nuru, nikaongozwa na mikono yao waliokuwa pamoja nami, nikaingia Damascus.
Ask your neighbor,
Muulize jirani yako,
have you followed the faith of your parents or you have encountered Jesus personally?
umefuata imani ya wazazi wako au umekutana na Yesu Kristo kibinafsi?
If you encounter Jesus Christ personally, you will be transformed completely. You will never remain the same.
Kama ukikutana na Yesu kibinafsi utabadilishwa kabisa, hautabaki kama ulivyo.
I tell you, if you encounter Jesus Christ personally, your life will be completely changed.
Kama ukikutana na Yesu kibinafsi, maisha yako yatabadilishwa kabisa.
You will never be the same again.
Hauwezi kuwa hivyo hivyo tena.
And that is why our slogan this year is fresh encounter with God.
Ndiyo maana maneno yetu katika mwaka huu ni kukutana na Mungu upya.
That each one of us have to encounter personally with God so that he or she might be transformed.
Kwamba kila mmoja wetu akutane na Mungu upya ili kwamba aweze kubadilishwa.
If Jesus Christ could come today,
Kama Yesu Kristo akija siku ya leo,
ask your neighbor, will you accompany him to heaven?
Muulize jirani yako, utaenda naye mbinguni
Or you will be among those who will be left behind?
au utakuwa miongoni mwa wale ambao wataachwa?
You need to be serious with your faith.
Inatakiwa uwe makini na imani yako.
When we are born again, our primary responsibility is to witness for Christ, is to testify about Jesus.
Tunapozaliwa mara ya pili, jambo letu la kwanza ni kuwa shuhuda kuhusu Kristo.
That is our primary responsibility.
Hiyo ndiyo kazi yetu ya kwanza.
It is our primary job
Ni kazi yetu ya kwanza
to tell people about Jesus.
kuambia watu kuhusu Kristo.
And another thing,
Na jambo lingine
apart from encounter,
kwa baada ya kukutana na Mungu
is to have passionate love for Jesus. You need to have passionate love for Jesus.
ni kuwa na upendo wa kweli kwa Yesu.
The passionate love for Jesus.
Upendo wa kweli.
In the book of 2 Corinthians chapter 5,
Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5
verse 14, I'm going to read.
mstari wa 14.
2 Corinthians
Wakorinto wa pili
chapter 5, verse 14.
sura ya 5 mstari wa 14.
And I'm going to read. It says, for Christ's love compels us, because we are convinced that one died for all, and therefore all died.
Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumiwa hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Actually, we are being compelled by the love that we have in Christ, And that love compels us to talk about Jesus.
Kiuhalisia tunavutwa na upendo wa Mungu kwetu, na upendo huu wa Mungu unatufanya tuweze kuwa mashahidi wa Kristo.
So we need to have passionate love for Christ.
Inatakiwa tuwe na upendo wa kweli kwa Kristo.
Also, we need to see people as God sees them.
Lakini pia inatakiwa tuwaone watu kama Mungu anavyowaona.
See people as God sees them.
Waone watu kama Mungu anavyowaona.
Every unborn Christian or any unborn person in this world is destined to hell.
Kila mtu ambaye hajaokoka yupo kuzimu.
He is destined to hell. His destination is hell.
Yaani kama hii dunia ni kuzimu.
No, anybody who is not born again
Sasa kila mtu ambaye hajaokoka
is destined for hell. He is going to hell.
anakwenda jehanamu.
Whether you are friend, whether you are dad, whether you are mom, whether you are children, they are destined for hell. So you need to be cautious about that.
Hata kama ni mtoto, ni baba, ni mama, unajua ya kwamba hujaokoka, wewe ni wa jehanamu.
So our primary responsibility is to rescue them.
Sasa jambo letu la muhimu ni la kuwaokoa.
And how are we going to rescue them? We need to proclaim the gospel of Jesus Christ.
Sasa tunakwenda kuwaokoa vipi? Inabidi tuwahubirie habari au injili ya Yesu Kristo.
We need to love even people and to be compassionate about their lives.
Inatakiwa tuwapende watu na tuwe na mzigo kwa ajili ya wao.
We need also to be prayer warriors.
Inatakiwa pia tuwe waombaji.
Prayer warriors.
Waombaji.
Prayer warriors.
Waombaji.
Being a prayer warrior is more than just praying.
Kuwa jemedari wa maombi ni zaidi ya kuomba.
You need to have intensity of prayer. The intense prayer.
Inatakiwa kuwa na maombi zaidi.
You need to be connected to the source of power through prayer.
Inatakiwa uunganishwe na chanzo cha nguvu katika maombi.
Our source of power is Christ himself through the Holy Spirit.
Chanzo chetu cha nguvu ni Yesu Kristo.
And we need to be connected by the source of power
Na inatakiwa tuunganishwe na chanzo cha nguvu katika maombi.
through prayers. So you need to be a prayer warrior.
Sasa inatakiwa tuwe waombaji.
Today, one of the things that is missing in the midst of our congregations, people are not praying.
Kitu ambacho kimekosekana katika mikusanyiko yetu siku za leo ni kwamba watu hawaombi.
They are not praying, they are begging.
Watu hawaombi,
They are beggars rather than prayer warriors.
ni watu wasiokuwa na maombi zaidi ya kuwa majemedari wa maombi.
Begging and praying are different things.
Kuuliza na kuomba vinaweza vikawa ni vitu viwili tofauti.
Many people are saying, Pastor, pray for me, pray for me. You need to pray for yourself.
Mwingine anaweza kukwambia mchungaji niombee, niombee, inatakiwa uombe mwenyewe.
You need to arise and pray.
Inatakiwa uamke na uombe.
You need to see your status before God.
Inatakiwa uweze kuiona hali yako kabla ya Mungu.
You need to see your spiritual condition that is deteriorating.
Inatakiwa uione hali yako ya kesho.
And arise and pray and pray and pray.
Uamke na uombe na uombe na uombe.
Amen.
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 Amen. The early church,
Kanisa la kwanza
when they met opposition,
walipokutana na upinzani,
one of the first thing they did, they start praying.
jambo la kwanza walilofanya walianza kuomba.
If you read in the book of Acts chapter 4,
Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 4
from verse 29 through 31,
mstari wa 29 mpaka 31.
I'm going to read
Nitasoma
Acts 4.
Matendo sura ya 4.
Now, Lord, consider their threats and enable your servants to speak your word with great boldness. Stretch out your hand to heal and perform miraculous signs and wonders through the name of your servant, holy servant Jesus. After they prayed, the place where they were meeting were shaken, And they were filled with the Holy Spirit and spoke the word of God boldly.
Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Our prayer connects us to the source of power.
Maombi yetu yanatuunganisha katika chanzo cha nguvu.
When you read verse 31, it says, after they prayed, the place where